Mwasi, mimi ni rafiki yako na unaniamini kwa muda mrefu, si ndio?
Ndiyo, nakuamini, lakini mbona nina wasiwasi sana? Maina, kuna nini?
Haina haja ya kuwa na wasiwasi. Nimepata mganga ambaye anaweza kutueleza matatizo yako yote yanayokusumbua, na ninaamini leo tutapata majibu.
Yuko wapi huyo mganga?
Yupo ndani mwangu na ameniambia sitakiwi kuingia ndani zaidi yako. We nenda na umsikilize kwa makini na ufuate kila atakachokuambia.
Maina, mganga usiku alafu peke yangu, mbona sikuelewi?
Hakuna shida Mwasi, fanya hivyo.
Maina, sikutegemea ulichokifanya kama unaweza kukifanya hivi. Kwani wewe hujui kama mimi ni mke wa mtu?
Nalijua sana. Sasa hilo nalo linahitaji mpaka uniambie Mwasi?
Sasa kama unalijua hilo, uliwezaje kutaka mimi nikalale na mwanaume mwingine? Huoni kama umenikosea sana Maina?
Una haki ya kuongea rafiki yangu, lakini kumbuka kuwa nafanya haya yote kama sehemu ya kutaka kukusaidia kutatua matatizo yako.
Msaada? Kwa hiyo mimi kulala na mwanaume mwingine ndio njia ya kutatua matatizo yangu? Kivipi yani?
Mimi nina wasiwasi sana na mume wako. Usikute kwenye familia yao ana shida na imesha kukumba na wewe. Au umesahau kuwa uliwahi kuniambia hii shida ilikuanza baada tu ya kuolewa naye?
Hata kama, ila sipo tayari kufanya unachotaka nifanye.
Basi sawa, kama wewe unaona hiyo sio njia sahihi, lakini kwangu mimi hiyo ndio ilikuwa njia ya mwisho kabisa. Kwa hiyo kuanzia sasa naomba usinishirikishe tena katika hilo jambo. Sasa tunaongea tu mambo mengine.
Hivi haya matatizo yalikuwa kwa mke wangu Mwasi au ni Adela? Kweli alinifanyizia baada ya kumwacha? Mbona kwake kila kitu kimeenda vizuri? Ila ngoja leo usiku nitajua nitakaporudi kwa mke wangu.
Pole kwa uchovu.
Asante.
Basi amka, ujiandae, then unywe supu ipo tayari ili kuondoa uchovu.
Sawa. Ila kabla ya hayo yote naomba nikuulize swali kwanza.
Hujaacha tu tabia yako ya kupenda kuuliza maswali.
Sidhani kama mtu anahitaji kujua kitu alafu akauliza swali kama ni tabia mbaya.
Sawa, uliza, ila lisiwe la kunikera.
Hivi ulishawahi kuniongelea vibaya? Yani namaanisha kwenye moyo wako, yani kuwa ulishaniongelea maneno mabaya kipindi ambacho nimekuacha?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nahitaji tu kujua.
Labda nikwambie kitu kimoja Mbwela. Hakuna mwanamke anayependa kuachana na mwanaume wake ikiwa anampenda. Huwa tunaumizwa sana na tunajikuta tunatamka kila aina ya maneno tofauti tofauti, na wakati mwingine huwa tunaombea laana iwakute au lolote baya liwakute.
Kwa hiyo wewe ulishawahi kutamani laana inipate?
Mimi nadhani majibu yangu yamejitosheleza. Hayo mengine hebu achana nayo.
Sasa nimepata majibu.
Pole na uchovu wa usingizi wa muda mrefu.
Kwa nini nipo humu ndani na sio chumbani kwangu? Na bado haitoshi, sina hata nguo.
Jana ulibanwa na kichwa ghafla kipindi tunapata chakula cha usiku, na baada ya muda ukadai kwamba hauwezi kwenda kulala mwenyewe, hivyo ukaamua kujipumzisha hapa.
Kupumzika ndo mpaka asubuhi?
Ulikuwa unajisikia vibaya sana na mimi nikaona nisikusumbue, nikakuacha umepumzika.
Na vipi kuhusu kutokuwa na nguo?
Jana usiku umeme ulikatika na humu ndani kukawa na joto, joto kali, hivyo ukawa na sweti sana sana, na hali uliokuwa nayo, mimi nikiwa kama simba la masimba sengo mzee wa mishenyento, nikaona si vibaya nikutoe nguo. Kwa hiyo nikaamua nikutoe nguo, lakini uko salama, uko salama kabisa, ondoa shaka.
Ndio nitoe mpaka nguo ya ndani?
Ah, unajua
Umeingia kwenye vita na mimi na hautoimaliza kirahisi, isipokuwa kwa malipo ya damu.
Nini? Kwa malipo ya damu?
Toka nivae.
Damu tena?
Toka nivae.
Shazna. Shazna.
Abe. Vipi wifi? Mbona mapema sana asubuhi asubuhi hivi?
Nawezaje kupata usingizi kulala mpaka muda huu ikiwa mume wangu hajalala nyumbani? Na vipi? Una taarifa yoyote kumuhusu?
Hapana. Anaweza kulala nje bila kukupa taarifa?
Na mimi ndo nashangaa leo hii imetokea. Haijawahi kutokea na imenipa mashaka sana.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Na hapatikani.
Ulikuwa unampigia Mbwela?
Eh.
Mimi toka jana na leo nampigia hapatikani. Hii hali inanitia mashaka sana. Na hili swala la kutokulala nyumbani na kutokupatikana. Sijui mume wangu yupo katika hali gani.
Hatupaswi kuwa na mashaka sana. Unajua mwanaume anapotoka na kwenda mihangaikoni huwa anakumbana na vitu vingi sana. Na anapotoka na kurudi nyumbani salama ni jambo la kumshukuru Mungu. Inapaswa tu tumuombee salama huko aliko.
Basi sawa wifi, ngoja mimi niende. Ikitokea umepokea taarifa yoyote kuhusu kaka yako, naomba uniambie. Na mimi hivyo hivyo nikisikia nitakujulisha. Sawa?
Sawa wifi yangu, pole.
Isije ikawa yule dada alienda kumuonyesha chumba
amemteka kaka yangu. Maana kaka Mbwela anamjua. Maskini wifi yangu.
Kwanza naomba radhi kwa kilichotokea, maana haikuwa kusudio langu.
Haina haja ya kuomba radhi, ila nilikuwa na swali nataka kujua.
Swali lipi hilo?
Mpaka unaongea na mimi kuhusu ule mpango, ulikuwa ushaongea naye na akakubali au ilikuwaje?
Hapana, sikuongea naye. Maana nilihisi kabisa ataleta ugumu. Na ndio maana nikaona ni bora tu nimfanyie kama surprise.
Aha. Ila tu kweli Mwasi mtu. Ujue nilijua ni mwanamke wa kawaida sana. Ila kwa yule taifanya kazi yako bila hata malipo.
Umeanza sasa na wewe. Acha tamaa Shahzadi. Yule ni mke wa mtu. Shauri yako.
Mke wa mtu? Sasa kuna faida gani yeye kuitwa mke wa mtu ikiwa mumewe hana uwezo wa kutimiza kuitwa mume?
Mimi hapo sina neno kwa kweli.
Haya, mpango wetu tunafanyaje sasa ili yule mtoto akae mikononi mwangu?
Mambo yashakuwa mambo. Kama hivyo unavyoona.
Hivi unadhani kuna chochote kile kitakachowezekana tena?
Maina, Maina, hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Sikiliza, wewe nipe namba yake, tadili naye mwenyewe, tajua nini cha kufanya.
Wewe Shahzadi wewe. Haya sasa, ndo siku unakuja kupiga simu na mumewe yupo. Utajielezeaje? Alafu na akaja kugundua kama mimi ndo nilikupa namba yake. Uone kama utanitia matatizoni.
Hilo niachie mimi. Halafu nani atamwambia kama wewe ndio umenipa namba?
Yajayo yanafurahisha.
Ni sawa unachokizungumza, lakini ukumbuke yule ni mke wangu. Kuna namna natakiwa nifanye kabla ya kumwacha.
Mkeo? Umesahau ulivyokuja hapa kwangu na kuanza kuimba shairi zako kwamba uko tayari kumwacha mkeo na kunioa mimi? Au unaniona mimi mjinga, sio?
Unamaanisha nini?
Sasa sikia. Umeshakiona hiki kichwa ni cha kuchezea, sio? Sasa toka na uende kwa huyo mkeo. Ndio utajua Adela wa sasa ni tofauti na yule unayemjua wewe mwanzo.
Hauna haja ya kuendelea kupiga makelele ikiwa ulidai unajiweza sana, na hao ndo binadamu. Nawaza tu adhabu utakwenda kuipata kwa wakati huu. Afu kibaya zaidi hauna hata mtu wa kukutetea. Na sijui kwa nini Mgaya alikupa ruksa ya kuwa karibu na binadamu. Maana naona jinsi mnavyoenda kuungana katika adhabu moja.